Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani na nje ya Tanzania. Mara baada ya siku ya jana ligi kuu ya NBC Tanzania kutamatika kwa michezo 8 iliyochezwa viwanja tofauti tofauti, na vita kubwa ambayo ilikuwa inasubiriwa hatima yake basi imekuwa kama ambavyo wengi walitaraji au ambavyo hawakutaraji. Vita kubwa ilikuwa ni nani anakwenda kuwa mfungaji bora baada ya msimu kumalizika, na mchezo ukamalizika kama ulivyomalizika. Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Young African, amemaliza ligi nzima akiwa na idadi ya mabao 17 sambamba na SAIDO Ntibazonkiza ambaye amefanya comeback ya maana. Mchezo uliopita SAIDO Ntibazonkiza alifunga mabao 5 na mchezo wa jana akafunga mabao 2, jumla yakawa mabao 7, akitokea mabao 10 hadi kufikisha idadi ya mabao 17, kitu ambacho kimefanya awe sawa na Fiston Kalala Mayele. Sasa swali linaloulizwa na wengi, je, ni nani anakwenda kuchukua kiatu cha dhahabu cha mfungaji bora japo wachezaji wote wamelingana katika idadi ya mabao? Ni kigezo kipi, kanuni ipi itaamua nani anakwenda kuwa mfungaji bora? Othman Kazi wa Kipenga cha Mwisho ameelezea vyema kabisa nani anakwenda kutoa kiatu cha mfungaji bora na akiwa na sababu kemkem kibao. Basi nami kabla ya kuanza posti zile za Othman Kazi wa Kipenga cha Mwisho, nianze na Farhani JR ambaye amezungumzia kanuni ambazo hadi sasa zimeonekana kutokuwa wazi, na huku akisema kwamba wakipewa wote wamepewa kwa kanuni ipi, akipewa SAIDO kwa kanuni ipi, akipewa MAYELE kwa kanuni ipi? Je, iangaliwe idadi ya penalty? Je, ziangaliwe asisti, ambapo kila kipengele kinamnufaisha mmojawapo, na wakipewa wote, je, kwa kanuni ipi? Au wote wapewe alafu kanuni zisetiwe kwa msimu ujao? Basi nitaomba nisome kanuni na vipengele vilivyoainishwa na Farhani JR, kisha tuone FIFA wao katika kombe la dunia walikuwa na sheria ipi, tuone na wengine wenye uzoefu katika hili, lakini pia na Othman Kazi wa Kipenga cha Mwisho, yeye analizungumziaje swala hili. Farhan JR, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, katika maandiko yake anasema hivi: swala sio Fiston Kalala Mayele apewe kiatu kwa kuwa hana bao la penalty. Swala sio SAIDO Ntibazonkiza apewe kiatu kwa kuwa ana assist nyingi. Swala ni kuwa apewe MAYELE kwa kanuni ipi na apate SAIDO kwa kanuni ipi na wapewe wote kwa kanuni ipi. Msimu uliopita walisema ni penalty rule itaamua anayepaswa kuwa mfungaji bora, lakini tukumbuke ule ni msimu wa 2021-2022, huu ni msimu wa 2022-2023 ambapo rasimu ilipitishwa na kanuni haziwezi kufanana na msimu uliopita. Kifupi, walisahau kabisa swala la wafungaji kufanana, kufungana. Usisahau kila zipo kanuni zinazotungwa kwa ajili ya msimu fulani. Zile kanuni za idadi ya mabao ya penalty yatapunguzwa ni msimu uliopita, sio msimu huu, lazima kuwa kuna kanuni yake. Lakini hizi kanuni zilibidi ziainishwe mapema kabla ya msimu, lakini ndio hivyo zitaainishwa baada ya matokeo ya kupatana watu kuweza kufungana. Wanaendelea tena kwa kusema hivi, binafsi ninachofahamu, anaandika Farhan, binafsi ninachofahamu ugumu unakuja ni kwa sababu hapa kuna janti, yani Simba na Yanga, ila unless otherwise majibu yangepatikana mapema sana jana. Wachezaji wameshafanya kazi nzuri sana uwanjani, alafu tunasubiri watu wakae mezani kuamua kwa utashi. Tuzo hizi za utashi huwa hazipendezi. Ni swala la scenario kutokea na kutazama kanuni zinasemaje, basi simple. Ibaki kwenye kumbukumbu kuwa mfungaji bora ama wafungaji bora msimu 2022-2023 walipatikana kwa kanuni iitwayo busara. Kama hapana, mtuambie ni kifungu gani kinaenda kutumika kuamua. Wapeni wote wawili kisha tuanze upya. Visti Morogoro. Tukitazama Ezekiel Kamwaga ambaye aliwahi kudumu kama afisa habari wa Simba, yeye anasema hivi: MAYELE amecheza michezo 26. SAIDO Ntibazonkiza amecheza michezo 23. Kwa hiyo MAYELE kamzidi Ntibazonkiza michezo mitatu. Je, katika ile michezo mitatu SAIDO asingepata goli? Ndio nadhani anamaanisha. MAYELE kafunga mabao 17 katika michezo 26, SAIDO amefunga mabao 23 katika michezo 17 akiwa ana assist 12 SAIDO Ntibazonkiza, MAYELE akiwa na assist 3. So MAYELE amechangia mabao 20 huku upande wa SAIDO Ntibazonkiza akiwa amechangia mabao 29. Alafu chini katika caption anasema hivi: hivi hawa jamaa vigezo vya magoli ya penalty yanapunguzwa alama wanavitoa wapi? Dunia nzima utaratibu magoli ni magoli na assist. Yaani dunia nzima inaenda Morogoro, sisi tunaelekea Mtwara.
Sijapenda. Tukitazama maandiko ya Othman Kazi wa Kipyenga cha Mwisho, yeye anasema hivi, Epken Ubash Roya. Anasema Epken Ubash Roya. Sasa huo Ubash Roya huo Ubash Roya, basi nitaomba ujue anamaanisha nini. Anasema hivi, msimu wa ligi kuu ya 2022-2023 umekamilika rasmi siku ya jana kwa wananchi Young African kutawazwa kuwa mabingwa. Hongera sana Kamili 88, yani hapa akimtaja rais wa Young African. Alafu akaandika tena, rais wa Young African pamoja na Ghalib Said Mohamed GSM kwa jitihada ya kuijenga timu imara. Sasa niwape elimu ndogo tu. Othman Kazi anasema ngoja atoe elimu ndogo, nasi tutaomba tuisikilize elimu ndogo tu anayoitoa Othman Kazi wa Kipyenga cha Mwisho. Ufungaji bora na kanuni yake. Ufungaji bora na kanuni yake. Ifuatayo ni kanuni ya kombe la dunia kuhusu ufungaji bora. The Golden Boot is primary decided on total number of goals scored by an individual player at the tournament, but should there be any level pegging at the summit come to the close of the play, then award is settled using T-breaker criteria. First assists, then first minutes played, 15 December 2022. Anamaanisha kwamba kigezo kikubwa ambacho upande wa FIFA walikitumia katika fainali za kombe la dunia mwaka uliopita, wao walikuwa wanaangalia jambo la kwanza, wanatazama idadi ya mabao, wakilingana wanatazama assist, mchango katika timu yake kupata mabao, kwamba mfungaji anabidi awe mchango katika matokeo yanayopatikana. Kwa hiyo kama amefunga alafu akatoa na mchango wa kupatikana mabao, sasa huyo ndiye mfungaji. Lakini baada ya hapo watakachokuja kukiangalia ni dakika alizozitumia katika kucheza. Kwa hiyo hii moja kwa moja inambeba SAIDO. Othman Kazi ashathibitisha SAIDO ndo anastahili kutoa tuzo, maana amecheza dakika chache. Kwa hiyo zile dakika chache alizozicheza alikuwa na mchango mkubwa wa kufunga. Angepata dakika zaidi angefunga zaidi. Lakini pia na zile assist kwamba amekuwa na mchango katika timu. Ndio hayo ambayo anamaanisha. Akaendelea kwa kuandika tena kwa Kiswahili, maana mwanzoni aliandika kwa Kiingereza. Ufungaji bora kimsingi hauamuliwi kwa idadi ya jumla ya magoli yaliyofungwa na mchezaji kwenye magoli yanayowazidi wapinzani wake kwenye shindano husika, ila inapotokea zaidi ya mchezaji mmoja kulingana kwa ufungaji bora na anayeongoza mwisho wa shindano husika, basi vipengele vifuatavyo vitatumika kubaini mfungaji bora: idadi ya asisti, yani yale magoli ya ziada ambayo aliyesababisha, na mbili ni dakika chache zaidi alizocheza. Kama amecheza dakika chache, maana yake huyu alikuwa na nafasi ya kufunga zaidi, lakini amecheza dakika chache, so huyo naye anaangaliwa, lakini huku ikiwa imetazamwa assist kwanza. Kwa hiyo anasema hivi, kwa kanuni hii iliyotungwa tarehe 15 Disemba 2022 na Shirikisho la Soka Ulimwenguni FIFA kwa ajili ya mashindano ya kituo kama Kombe la Dunia. So kama na hii kamati ya tuzo itatazama hili, basi moja kwa moja SAIDO ndiye mfungaji bora ligi kuu ya NBC Tanzania msimu 2022-2023. Kwa hili una maoni yapi? Shaka kwenye upande wa comment kwenye comment section. See you next time. Bye bye.